Gentlemen, hit them up with this one.
Baada ya kutangaza kuwa Elon Musk tajiri namba moja ulimwenguni ya kuwa kwa sasa ndiye mmiliki halali wa mtandao wa Twitter baada ya kununua kwa dola bilioni 44, aliyekuwa rais nchini Marekani Donald Trump ametangaza kuwa hawezi kamwe kurudi kutumia mtandao huo. Donald Trump aliachia official statement kupitia Fox News mara baada ya kutangaza kuwa Elon Musk amenunua mtandao huo wa Twitter na kusema kuwa hatorudi kutumia mtandao huo ikiwa akaunti yake itakuwa reactivated kwa ajili ya matumizi na kuwa yeye ameplan kutumia mtandao wake mwenyewe uitwao Truth Social. Kupitia statement yake alisema hivi: mimi sirudi kutumia mtandao huo wa Twitter, nitatumia mtandao wangu mwenyewe wa Truth. Elon Musk ameamua kununua mtandao wa Twitter kwa sababu atafanya maboresho makubwa sana katika mtandao huo, na inafahamika ni mtu mzuri sana, lakini siwezi kutumia mtandao huo, nitabaki na Truth. Kutokea kwenye uvungu wa moyo wangu na hapa kabisa, kamwe sitotumia mtandao wa Twitter. Ukumbuke aliyekuwa rais huyo nchini Marekani Donald Trump alizuiliwa kutumia mtandao wa Twitter tangu mwaka uliopita, mwaka 2021, na hii ni kutokana tu na kukiuka baadhi ya sheria za mtandao huo, na hapo ndipo akatangaza rasmi ya kuwa anakuja na mtandao wake uitwao Truth Social, na ulitakiwa kuanza rasmi mwezi Februari mwaka huu wa 2022, lakini kwa watumiaji wa iOS ukashindwa kupatikana na hakuna taarifa zozote ambazo ziliripotiwa ni kwa nini mtandao huo umeshindwa kupatikana kwenye simu za iOS. So hiki ndicho ambacho amekisema Donald Trump kuhusu mtandao wa Twitter pamoja na Elon Musk. Hii hapa ni SNS Mini Man.